Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tuko saa 9 za usiku na dakika 11 za hapa kwetu Marekani. Napenda kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona kwamba ametimiza mapenzi yake kwa kumweka tena Trump kuwa president wa Marekani. Kila mamlaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mamlaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu ni la ukweli. Neno la Mwenyezi Mungu ni la ukweli, haliwezi likabadilika. Na huu uchaguzi wa Trump umenibadilisha katika njia moja ama nyingine. Kwa sababu Mungu alinionyesha zamani sana kwamba Trump atakuwa tena rais wa Marekani. Na hapa ilikuwa ni bado kama alikuwa hajaingia hata. Unajua Biden ndo angelipashwa kupambana na Trump, lakini wakati walipofanya debate, ile debate ikaonekana kwamba Biden alishindwa sana kiasi cha kusema kwamba alionekana kama vile ni mgonjwa, kama vile alikuwa hana nguvu. Ikabidi chama chake waweze kubadilisha haraka sana, maana waliogopa kwamba Biden hatawezana na Trump. Sasa mimi kitu ambacho Mungu alikuja kunionyesha hapa ilikuwa ni kabla ya mambo ya uchaguzi hayajaanza hata kuanza, nikakuja kuonyeshwa namna gani Trump angelipita na niliogopa sana. Nafikiri niliambia mke wangu, nikamwambia mama, ona vitu ambavyo nimeviona, Trump atakuwa tena rais. Kwa hiyo nilikuwa nikifuatilia mambo ya siasa na nilikuwa nimejua kwamba Trump atapita, ila kitu ambacho kimenipatia imani ni kusema kwamba Mungu akishaweka mtu, hata wanadamu wafanye nini, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha kile ambacho Bwana amekisema. Ukiona vizuri, walitaka kumuassassinate, kumuua Trump mara mbili. Walijaribu kureplace Biden wakaweka Kamala, wakizani kwamba Kamala atawezana na Trump na Biden angelishindwa. Lakini tayari Mungu alikuwa ameshachagua Trump. Wale ambao wako kiroho walikuwa wameshaona haya mambo, Mungu alikuwa ameshatuonyesha zamani sana. Sasa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yes, Mungu yupo. Hakuna kitu ambacho Mungu anafanyaka pasipo kuwaonyesha watumishi wake. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yametimia. Although sipendagi mambo ya siasa, lakini sasa niwaambie kwamba jamani, Mungu akishachagua mtu ni lazima, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akabisha. Sisi ambao tuko hapa Marekani tuliona namna gani Trump walikuwa wakimpinga, tuliona namna gani Kamala alitumikisha pesa nyingi sana, karibia nusu bilioni ya dola. Kila wasanii wote wale wa kiulimwengu, pati ya wa Kamala walijaribu kuwaleta wakina Obama, wa Beyonce, wa Oprah, yani wale wa star ambao ni wakubwa wakubwa. Lakini mapenzi ya Mungu yalitimia. Mungu ni mkubwa na kila mamlaka hutoka kwa Mungu. Hakika kila mamlaka hutoka kwa Mungu. Hakuna rais ambaye anaweza akajiweka yeye peke. Kila mamlaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Shalom, shalom.